Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa makala ya Kurunzi ya Jamii. Hii ni Hope Channel Kenya na tunashukuru kwa sababu umechagua stesheni hii ili iweze kukuletea makala mbalimbali yanayokuburudisha, yanayokuelimisha na hata kukubariki. Tunakuenzi, tunakuthamini na tunashukuru kwa sababu umeweza kutuchagua sisi. Asante kwa kukubali tuweze kukuletea makala haya katika studio zetu. Mimi naye kuzungumzia ni nahodha wako Alice Siminyu Mchanji, na kama ilivyo ada nimekuletea wageni kemkem. Leo mada ni nzito, ni nzuri na itakubariki sana. Moja kwa moja ningependa kukuletea wageni ambao wako katika studio zetu ili waweze kukueleza mahali ambapo wametoka na watakuwa wanafanya nini. Pembeni kabisa ni mchungaji Pastor Kennedy Warumbe, anatujia kutoka nchi ya Tanzania, na si kwamba ni mchungaji tu, yeye ni mwalimu ambaye anafundisha masuala ya jamii. Karibu kwenye kipindi mchungaji.
Asante sana, asante sana.
Asante. Karibu naye ni dada ambaye licha ya kwamba anafanya kazi zake amejitoa muhanga ili aweze kuja hapa kushirikiana nasi na hata kutuelimisha. Jina lake anaitwa Rose Wangila. Karibu kwenye kipindi dada.
Nashukuru sana.
Karibu naye kuna mtu ambaye nikimwangalia kwa ukaribu wanafanana na Rose. Ni mume wa dada wetu Rose.
Yes.
Jina lake ni Boniface Wangila. Wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuelimisha jamii, licha ya kwamba ni watu ambao wana kazi zao lakini wamejitolea. Ndugu Boniface, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Nashukuru kwa sababu mmetenga muda, mmejitolea. Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante.
Amen. Nawe pia.
Karibuni, na tunataka tuende moja kwa moja kwenye mada. Na kabla ya hayo, mtazamaji, ningependa kukumbusha kwamba pembezoni mwa runinga yako utaona nambari ya arafa fupi, tutumie ujumbe kwenye Facebook, kwenye Twitter, tuweze kuwasiliana, tupate feedback. Na pia ikiwa na maoni na changizo, tutashukuru kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Lolote ambalo unaona linaweza kutusaidia kipindi kiweze kunoga zaidi, tutashukuru. Na pia ukitaka kutukosoa, tutashukuru kwa sababu njia hiyo itatuwezesha kufanya bora zaidi. Tafuta glasi ya maji, muite jirani, mkaribishe mwenzako ili tuweze kuambatana pamoja katika kipindi hiki cha Kurunzi ya Jamii. Karibu sana. Sasa wageni wetu, leo tunaangazia mada nzuri sana. Licha ya kwamba watu wanaielewa, lakini tunataka tuingie kwa undani sana kwa sababu hilo ndio lengo la Kurunzi ya Jamii. Yale mambo ambayo yanaonekana ya kawaida sana, tunajaribu kuyachimbua kabisa ili tuweze kupata kiini ama tupate suluhisho ama tupate fundisho zaidi ili kutuwezesha kufanya bora zaidi. Leo tunaangazia juu ya nguzo za ndoa. Nguzo za ndoa. Na ningependa tuingie tu moja kwa moja. Dau lishang'oa nanga, naona mchungaji yupo ngangari.
Sawa.
Tunataka tupate ile tunaita picha, taswira. Tunapozungumzia juu ya nguzo za ndoa, tunamaanisha nini, mchungaji Warumbe?
Ya kila kijana anapooa, anapoolewa, wengi wanatamani wawe na furaha katika ndoa zao. Na wanapokutana kwa mara ya kwanza, kila mmoja anatamani aone maisha yale ambayo ana furaha. Hakuna mtu ambaye anatamani awe na ndoa ambayo haina furaha. Na ukiona ndoa zina furaha, ina maana kwamba kuna nguzo zake. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu tutaangazia kwamba hizi ndoa ambazo zina furaha walifanya nini wakawa na furaha, na hizi ambazo leo zina changamoto, zina huzuni, maana kwamba kuna mahali fulani walikosea kusimamisha nguzo. Kwa hiyo tutamkaribisha mpenzi mtazamaji awe makini sana, kama ndoa yake ina changamoto kidogo, kuna mahali fulani nguzo zimelegea kidogo. Kwa hiyo leo tutazikaza ili baada ya kipindi hiki ndoa hizi ziwe tamu na ziwe zenye furaha, maana ndio mpango wa Mungu
Yaani tunafunga nuts.
kabisa.
Jambo lolote lisiregee.
Kabisa.
Ndugu Wangila, tunapozungumzia juu ya nguzo za ndoa, wewe unapata picha gani?
Nguzo za ndoa kwangu mimi naelewa ni mambo kadha ambazo ninazileta katika ndoa yangu na mke wangu na kuniwezesha ama kutuwezesha kusimama imara katika ndoa.
Mambo tofauti tofauti ambayo unafaa kufanya ili kusimamisha ndoa yako iwe imara.
Mambo tofauti tofauti. Ndivyo kabisa.
Rose, unajua unawakilisha wanawake wengi sana unapoketi hapo kwenye hicho kiti. Mwanamke anapoolewa anakuwa na matarajio mengi sana. Na ni vipi ama ni nguzo mwanamke anafaa kuanzia msingi upi tunapozungumzia katika hiyo taswira ya nguzo za ndoa?
Nashukuru sana kwa mambo haya na jambo hilo ni la maana sana, nguzo katika ndoa.
Mhm.
Matarajio huwa ni mengi na nataka kuanzia mahali ya kwamba msichana anapoolewa pamoja na huyu kijana hupatiwa cheti, na cheti hiki inaweza kuwa umepatiwa kanisani ama labda umepatiwa pale kwa serikali, kwa ofisi za serikali, na pia kuna ile vyeti ambazo zinapeanwa katika traditional marriages.
Mhm. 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 Mhm.
So ndoa ni niseme ni kwamba unapatiwa cheti hiki. Wajua cheti kawaida unapatiwa wakati umefanya nini, umehitimu katika jambo fulani.
Mhm.
Lakini katika ndoa unaanza then unafanya nini, unapatiwa cheti, kumaanisha ya kwamba wewe ni mtu ambaye yale ambayo utafanya pale mbele yanafanya nini, yanawezekana.
Yawezekana.
Mhm.
So tunapoanza lazima uwe tayari na uwe na mambo fulani ambayo unakusudia, licha ya matarajio yako, ukusudie ya kwamba hata iwe vipi, lazima cheti hiki nifanye nini, niweze kukisimamisha.
Mhm. Mhm.
So nguzo katika ndoa, jambo la kwanza kabisa, ndoa ni jambo ambalo ni divine ama ni jambo takatifu.
Mhm. Mhm.
Na tunajua ya kwamba ndoa hii ya kuwa ni takatifu imetengenezwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
So mimi nguzo ya kwanza ambayo natarajia ama nimeifanya katika familia yangu na mume wangu ni kusimamisha Mungu mwanzo, maana yeye ndiyo mwanzilishi wa ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunapoangalia pale nyuma kabisa katika uumbaji,
Mhm.
jambo hili huwa linanifurahisha sana, maana ninaona ya kwamba Mungu mwenyewe anashika msichana ambaye ni Eve, anampatia wapi?
Mhm. Mhm. Kwa Adam.
Adamu.
Katika ndoa kwa Adamu.
Mhm.
So nguzo muhimu kabisa ni Mungu mwenyewe aliyekupeana katika hii ndoa, ndiye atakusimamisha katika ndoa hii.
Mhm. Mm. Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri.
Sana sana sana.
Mchungaji, unajua tunaangazia mambo ya nguzo katika ndoa. Watu wengine wanaamka tu na wanaona msichana mzuri, wanasema nimempenda, nataka kumuoa. Lakini vipengele hivi watu hawavitilii maanani sana. Nguzo katika ndoa, hata kabla tujaanza kuangazia hizo nguzo, dada Rosa ameshatuanzishia, lakini nguzo zinafaa kuwekwa wakati upi?
Kwanza kabisa nguzo zinapaswa kuwekwa pale mtu anapofikiri kwamba kuna siku nitaoa au kuna siku nitaolewa.
Mhm.
Na hapa ndipo palipo na changamoto kubwa sana kwamba mtu anaishi kama ni kijana anaendelea kuishi mazoea hayo, lakini ajui kwamba kuna siku ataoa au kuna siku ataolewa.
Ndivyo.
Mhm.
Kwa hiyo nguzo za ndoa zilipaswa kuwekwa wakati hao watu wanachumbiana.
Mhm.
Ndivyo.
Nikizungumza na vijana ili waga ninasisitiza sana kwamba kabla kuingia kwenye ndoa lazima muweke msingi, nguzo ya ndoa.
Mhm. Mhm.
Amesema mama hapa jambo la maana sana kwamba Mungu, unajua Mungu ndiye aliyemwona Adamu kwamba Adamu anahitaji mke.
Ndivyo.
Mhm.
Na kwa sababu hiyo Mungu ndiye alimpatia Adamu mke.
Mhm.
Ndivyo.
Ila siku hizi tuna vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa lakini wanaingia na matazamio yao na mawazo yao.
Mhm.
Anaweza kafunga jicho moja, ameshamuona binti labda anaitwa Jackie, anasema Mungu, ninaomba nipatie mke nioe, lakini ukinipa Jackie sitakulaumu.
Mhm.
Kwa hiyo mna kwamba kiuhalisia misingi, nguzo ya ndoa inapaswa kuwekwa wakati wa uchumba.
Mhm. Mhm.
Lakini hata hivyo kwenye kipindi hiki cha Kurunzi ya Jamii, yule ambaye alikuwa ameanza bila misingi asije akasema kwamba aha, sasa ngoja tuachane kwanza, tuanze misingi kwanza.
Ndivyo. Hata.
Akaambia kwamba tunaanzia hapo hapo ulipo wewe ambaye ulishaingia,
Yes.
Mm.
tulia, tutakaza nati na ndoa yako itakuwa sawa.
Yes.
Lakini wale ambao bado hawajaingia waanze kuweka misingi, waanze kuweka misingi
Mm.
Mapema.
Mhm.
wakati wanachumbiana.
Mhm.
Wasingoje kwanza kwenye ndoa. Ila wale ambao mulishaingia, msiachane, tulieni, tutakarabati mambo yenu na mambo yenu yatakuwa yamekaa sawa.
Mhm.
Ndivyo.
Kwenye Kurunzi ya Jamii ndio kazi yetu.
Ndio kazi yetu hiyo.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ametujalia kipawa hicho, na Si kwamba kuna experts,
Mm.
Mm.
hapana.
Mm.
Ni kwamba tunarudi katika ile njia iliyo sawa,
Misingi.
Mm.
Mhm.
misingi.
Mm.
Mhm.
Alafu sasa tunaanza kutengeneza pale sauti ya Mungu ikituongoza.
Mm.
Ndiyo.
Elda, wewe unapozungumzia juu ya nguzo za ndoa, wewe kama mume umeweka nguzo zako kivipi?
Mhm. Mhm. Kama mme nilipowaza kwamba siku moja nitakuja kuoa, nikaanza kujiweka na kujiuliza nani kwanza mwanzilishi wa ndoa ni nani?
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kwa sababu nataka kuingia katika jambo hili na lazima kuna wale ambao walianza.
Mhm. Mm.
Ndipo katika kusoma kwangu, katika kukua katika Ukristo wangu, nimeelewa kwamba msingi aliyeanzisha ya ndoa ni nani?
Ni Mungu.
Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kama vile awali mchungaji amesema, ni ukweli katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu ndiye aliyemletea nani? Kwanza aliona Adamu si vema afanye nini?
Mhm. Akawe
Akae peke yake.
Akae peke yake.
peke yake. Mhm.
Kisha akamfanyia mke na kisha akamleta huyu mke mbele za Adamu.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi katika kuelewa kwangu naelewa kwamba Mungu ndiye anaona kwamba ama aliona kwamba si vema niishi peke yangu, na yeye ndiye atakayeniletea mke.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni sharti nikae karibu naye.
Sasa swali tu la kizushi Elda, Mungu alimleta Rose ama ilianzia?
Mm-hmm. Swali nzuri. Nashukuru.
Mhm.
Mara nyingi watu watauliza mlikutana wapi na Mungu ndiye akakuletea.
Akakupea mke.
Ikiwa wewe mtu ambaye una imani, ni kwamba kwa lolote lile, kwa sababu tunaishi maisha ya Ukristo, naamini kwamba hakuna kile ambacho kinatendeka pasina uwezo ama ushirika wa Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Hivyo basi mimi naamini Rose aliletwa na Mungu kwangu.
Tutauliza Rose huu mkutano. Mchungaji, tumejenga misingi vizuri.
Mm.
Tunataka tuende moja kwa moja tuangalie mtu anapo sasa fikiria anataka kuwa na familia yake, aina za nguzo, tukijenga mada tukisonga mbele, tupeleke moja kwa moja katika hizo nguzo.
Mm. Yeah. Nguzo hii turudi katika kwa mwanzilishi wa ndoa.
Mm.
Maana unajua ukihitaji kuendesha gari la Kijapani vizuri, fuatilia mashauri toka Japani.
Mhm.
Mhm.
Ukitaka kutengeneza labda ni kitu kimetoka China. Hasa ili tupate nguzo halisi za ndoa, lazima turudi kwa mwanzilishi wa ndoa.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Hapo sasa tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili, tutasoma pale, alafu baadaye nitasoma mafungu mawili ambao haya mafungu mawili haya yatupatia nguzo za ndoa.
Mhm.
Anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
Mhm.
Mhm.
na nao wawili nao watakuwa mwili mmoja.
Mhm.
Alafu kienda kwenye Mathayo 19 fungu la 5 anasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mhm.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mhm.
Ukisoma haya mafungu unapata nguzo kama sita,
Mhm.
ambazo hizo nguzo hizo kila mwanandoa akitoka nje ya hizo nguzo, ndoa yake lazima ipinde, iumbe.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kwa sababu yeye ambaye ametupatia zawadi ya ndoa akatuwekea na utaratibu namna ndoa.
Mm.
Kwa hiyo hapo ukisoma haya mafungu unaona kabisa kwamba nguzo namba moja, wanandoa lazima ndoa, nguzo ya kwanza, mme moja mke mmoja.
Mhm. Mhm.
Ndiyo.
Mhm.
Na hii nguzo ikishakosewa ikatetereka, na sasa hivi kuna shetani ameleta vitu vingi, tutaviangalia. Mtu anaamua ana mke huyu, anaoa mke mwingine, anafanya nini, lakini kwenye nguzo halisi kulingana na aliyetoa ndoa, mke mmoja mme mmoja.
Mm. Mhm.
Na unajua ni kwa nini hawa watu wanasema kwamba akamfanyia mtu, akasema kwamba ataachana wengine, ataambatana na mkewe,
Mhm.
Mhm.
na hao wawili watakuwa mwili moja.
Mmoja.
Moja.
Kwa hiyo ninaanza kwamba hapo lazima awe ni Mme moja na mke moja.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo wanaume wanaosikiliza kipindi hiki na wanawake wanaosikiliza kipindi hiki wakihitaji kuwa na ndoa iliyo imara, lazima waache makando kando.
Mhm.
Kenya wanasema kuepa. Lazima watu waache tabia za kuepa.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ukihitaji kuwa na nguzo na ndoa iliyo imara, lazima ujenge kwamba ni mke moja na mme moja.
Mme moja.
Wengi leo wanatetea hoja hii katika Biblia wakiangalia vitu vingi sana. Wanasema wanamwangalia Ibrahimu, wanamwangalia kina Yakobo, wanamwangalia Sulemani. Lakini sasa sisi tunarudi katika misingi ya mwanzilishi wa ndoa.
Misingi. Ndivyo.
Mhm.
Alisema kwamba nitafanyia msaidizi
Mhm.
Mhm.
ataambatana na mkeo,
Mkewe.
Mhm.
sio kwamba ataambatana na wakeze au ataambatana na waume zake.
Mm-mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo nguzo ya kwanza, mke moja mme moja.
Moja.
Mhm.
Na unajua ni kwa nini huwezi ukagawanya upendo?
Mhm.
Mm.
Na msingi wa ndoa ni upendo.
Mhm.
Upendo ukishagawanywa, hata kama mwanaume ataficha, hata kama mwanamke ataficha, lazima nguzo hii itamomonyoka tu.
Mhm.
Na hapo ndipo ndoa nyingi zimeanza kulegealegea, na hapo ndipo mmetikisa. Na ukiangalia, tutaenda kuangalia madhara yake haya.
Mhm.
Hata katika mambo ya kiuchumi, watu wakishaanza kugawanyika, hata uchumi hauwezi kuwa stable.
Mm.
Mhm.
Hata malezi ya kwenye familia haiwezi kuwa stable.
Mhm.
Hata baba mwenyewe hawezi kuwa stable katika familia akishaanza tofauti ya baba moja, mme moja na mke moja.
Mm. Okay.
Mhm.
Kwa hiyo nguzo ya kwanza kabisa ambayo mimi naiona kwa mwanzilishi wa ndoa, mme moja mke moja.
Mhm. Moja.
Mhm.
Tumeangalia hiyo nguzo vizuri. Mchungaji umesema vizuri kwamba lazima kuwe na focus. Mwanzilishi amesema nini? Nataka nirudi tu kwa familia ya Elder. Rose, mumeoana kwa muda wa miaka mingapi?
Ni miaka 19 sasa.
Miaka 19.
Yeah.
Mm.
Tunataka mtueleze kidogo tu siri yenu imekuwa gani haswa kusimamisha jamii yenu. Mmeshamjua Mungu na kadhalika na kadhalika. Tunaziita practical steps, yaani zile ambazo mtazamaji hata akisikiliza, tumeshasema kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu.
Mhm.
Ehe, alafu sasa mtu atafanyaje? Unajua miaka 19 si siku mbili, ni miaka mingi na safari ni ndefu.
Ndivyo. Mhm.
Imekuwa vipi, Rose?
Yeah.
Mhm.
Nashukuru sana kwa hiyo nafasi. Safari ya ndoa ni safari ambayo sio rahisi namna inavyodhaniwa.
Mhm.
Na kwetu sisi pia nasi tumeweza kupitia zile niseme challenges kadha wa kadha katika ndoa hii.
Mhm.
Changamoto.
Lakini tuliweza kukusudia ya kwamba licha ya changamoto hizi lazima tufanye nini?
Mhm.
Tuweze kusimama imara, maana tunapomwangalia Mungu atatuwezesha.
Mhm. Mhm.
Na inafika wakati ambapo kweli unafika mahali mpaka unasema imefika mahali ni mwisho, na hii kweli naona ni kama siwezi.
Mhm. Mhm.
Na kidogo nataka kusema ya kwamba tumefika hapo, tumepitia hizo zote, hizo challenges zote, lakini tulikusudia ya kwamba hakuna reverse gear.
Mhm.
Cheti tulipewa, na kwa sababu cheti tulipewa, sisi tutafanya nini? Lazima tung'ang'ane ili tuonekane ya kwamba tulihitimu.
Mhm.
So tuliweza kuwa committed.
Mhm.
Mimi kama mke nikajua ya kwamba lazima nifanye nini? Nikuwe committed, nijitahidi katika ndoa yangu, ifanye nini ili niweze kusupport mume wangu, ndoa hii iweze kusimama.
Jitahidi. Mhm. Mhm. Amen. Elder, your experience imekuwa vipi kwa hii miaka 19?
Miaka 19 kweli si siku mbili. Ni miaka mingi, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunashukuru.
Mm. Mhm.
Kama mme amesema vizuri, kuna sehemu ambayo unafanya lazima ukusudie.
Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo ama ni mambo ambayo umetarajia kupitia katika maisha, na punde tu unapoingia ama unapooa lazima ufanye makusudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni commitment na responsibility.
Mhm.
Majukumu, kuchukua majukumu. Hakuna kurudi nyuma, lazima usonge mbele, majukumu yapo.
Mhm.
Mungu akasema zaeni.
Mhm.
Aha, baada ya kuzaa utakaa, lazima nichukue majukumu ya kulea.
Mhm.
Kuna kulea. Mungu akasema chakula nimewapa Adamu.
Mhm.
Adamu hakuwa akae tu pale shambani mwa Eden, alikuwa aende pia atafute chakula kile, matunda yale ale.
Mhm.
Nami pia vile vile lazima nitoke kuenda kufanya nini?
Kutafuta.
Kutafuta.
Mhm.
Majukumu yale lazima nichukue ili niweze kusimamisha familia yangu kwa namna ambavyo Mungu anakusudia.
So miaka 19 inamaanisha lazima uchukue majukumu na uyatekeleze.
Ndivyo.
Watoto, mke washughulikiwe.
Ndivyo.
Tunaenda vizuri. Mchungaji, twende katika sehemu ya pili. Katika tumezungumzia mke moja, mume moja.
Na moja.
Tuangalie nguzo ya pili.
Nguzo ya pili ambayo hawa wameizungumzia lakini hawakunyokea direct, kwamba ndoa lazima, ukitaka kuona ndoa iliyo imara, lazima wanandoa wajue kwamba ndoa haina kituo kinachovunjika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani Mungu alisema hawa watu watakuwa milele na milele.
Mhm.
Sasa leo ndoa nyingi zinakuwa na aziwi imara, zina legalega kwa sababu mme anajua kwamba tukipishana nitakuacha,
Mm.
na huyu anajua kwamba mimi tukipishana ninakuacha. Lakini mwanzilishi wa ndoa anasema kwamba kwa sababu ndoa yeye ndiye aliyeanzisha, ni uhusiano wa milele na milele.
Mhm.
Amen.
Kwa hiyo hii nguzo hii ni ya msingi sana. Kwa hiyo mnaomba unajua kwamba mimi nikishaoa sina alternative.
Mhm.
Ndivyo.
Kwa hiyo ni kwamba kila mmoja atapalilia. Ndio maana hata wa elder ukiwauliza, si kwamba miaka 9 wamepita kwenye miaka 19 kama wamepita tu kwenye lami. No. Kuna mahali fulani walipitia kwenye rough road. Kabisa mpaka ukuta kabisa ndoa inaenda kabisa, mambo ni magumu kabisa kabisa kabisa, lakini kwa sababu kwenye mawazo yao na kwenye kwamba hatuna alternative.
Mhm.
Ndoa hii ni ya milele na uhusiano wake ni wa milele na milele na milele.
Milele.
Yaani ukiamka ukiweka tu mkono wako kwenye pua ya mume wako, ukisikia ana breath, elewa kwamba hiyo ndoa bado ipo.
Mhm.
Hata kama mna changamoto ambazo zimejaa mpaka kichwani, lakini anafanya ana kitu kinatoka hivi. Unajua hiyo ni permanent.
Anapumua.
Kwa hiyo wanandoa wengi leo wamekuwa ni wavivu kwenye ndoa zao, ndio maana wanatishiana, nitakuacha, utaniacha.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa haiwezi kuwa imara. Lakini najua kwamba kwa mfano mimi najua kwamba mimi sina alternative.
Mm.
Ndio.
Yule mama ni wa kwangu milele na milele na forever.
Mhm.
Pamoja na changamoto zake zote ni wa kwangu, na mimi na changamoto zake ni wa kwake.
Mhm.
Kwa hiyo hawa watu wakishaelewa hivyo sasa watahudumiana na kupendana, wasiumizane, maana ukiumiza unaumiza cha kwako cha milele.
Mhm. Mm.
Kama utashindwa kumpatia chakula akidhoofu, ana dhoofu wako wa milele.
Ndivyo.
Akiugua ataugua milele, ni wa kwako. Kwa hiyo kama ndoa ili iwe imara kabisa na watu waseme kwenye ndoa, wanandoa wote ninawaambia, ninawakazi kabisa macho msikilizaji, ndoa yako usiichezee, ni ya milele.
Amen.
Mhm.
Na itakapo usema kwamba ukafanya mzaa, hauna alternative. Vinginevyo kama umeamua kubishana na Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo nguzo ni muhimu sana watu waelewe. Kwa hiyo huyu akinipasua kichwa ni wangu. Kwa hiyo maana kwamba utatafuta namna ya kuharmonize vitu, maana si kwamba ni ya ngoja nivumilie huu mwaka uishe. Hakuna. Huu mwaka unaisha, mwakani unaye, mwakani unaye. Kwa hiyo ni bora mkatafuta resolution vizuri, mkakaa pamoja.
Mhm.
Kama mna ugomvi mkaziseto, maana si kwamba ngoja nivumilie hapa kazini tunaweza tukagombana kwamba ngoja tu nivumilie hii siku ipite.
Mm. Mhm.
Lakini ukishatoka hapa kazini nyumbani, yule ni milele na milele.
Mhm.
Yaani yule ukiamka tu wa kwako.
Ni wako wako.
Mhm.
Kwa hiyo watu wengi wangelewa hii nguzo, Wasingechezana kwenye ndoa. Hata mtu mwingine unampiga mke wako, unamkripo, baadaye ni wa kwako.
Mhm.
Utakuwa naye kama umeharibu pua, ni wa kwako baadaye.
Mm.
Kwa hiyo kwamba hii nguzo ya msingi sana, unajua kwamba uhusiano wa ndoa ni uhusiano wa milele na milele. Kwa hiyo wanandoa tu waheshimiane, wamalize kasoro ndogo ndogo, wavumiliane, wasichoshane mapema, maana bado wana muda mrefu wa kwenda maisha yote.
Muda
Kwa hiyo wasichoshane, wasiumizane, wakubaliane, waende, wasindikizane, bado wana umbali mrefu sana wa kwenda.
wa kwenda.
Ndivyo.
Tunakubaliana kwamba mchungaji ameweza kutuwekea kile tunaita misingi, mume mmoja mke mmoja.
Mke mmoja.
Hiyo ni msingi wa kwanza ambao Mungu ali.
Kabisa.
Baada ya hapo hakuna mahali pa kukatisha chochote. Hii ndoa ni ya milele.
Ya milele.
Na unagundua kwamba Rose, utakaporudi baada ya muda usiokuwa mrefu ni kwamba watu wengi wanaingia katika ndoa na dhana ya kwenda kujaribu. Ikiwa itanishinda nitaondoka.
Nitaondoka.
Na tena ningependa tuangazie pia hili jambo. Kuna wakati inafika kwamba sasa imekuwa vigumu sana, hatuwezi kuendelea. Tutaangazia hilo jambo baada ya kutoka kwenye pumziko fupi. Mtazamaji, tunaendelea kuangazia nguzo za ndoa. Mungu ndiye aliyeweka misingi na hatuna budi kufuata misingi hii. Mara nyingi mashine ambayo unaitumia pale nyumbani inapokosa manual, unaweza pata unaitumia ile mashini vibaya, na unapoitumia vibaya haitakusaidia kufanya ile kazi ambayo imeweza kuundwa kuifanya.
Kweli.
Hivyo hivyo na ndoa zetu, tusipoziangalia na kufuata manual, tutajipata tunaenda katika njia ambayo sio inastahili. Tunaenda katika pumziko fupi, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Kukatiza. Baada ya watu kuwa wawili, mchungaji ametuelekeza hakuna kukatiza. Wakati mwingine watu wanapitia shida nyingi sana katika ndoa, na asilimia kubwa ni wanawake. Sijui kama tunaita ile social bias ama ni kweli, kwa sababu wanawake wengi, wengi, wengi wanapitia changamoto si haba. Anapata ugumu, anashindwa afanye nini, kwa sababu huenda hata mtazamaji wetu anapitia hali ngumu sana na ako katika kile tunaita crossroad. Anashindwa, niwache huyu mume, nifanye nini? Tunataka tumzungumzie huyu mama pale nyumbani. Wewe umeishi katika ndoa miaka 19, siri yako imekuwa ipi?
Asante sana kwa swali hilo.
Mhm.
Namna nilivyoanza awali nilisema ya kwamba hakika ndoa ni safari, na katika safari yoyote ile kuna milima na mabonde, na katika barabara yoyote ile kuna pia njia pinde.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na katika ndoa, namna mchungaji alisema ya kwamba hakuna namna unaweza rudi nyuma, ulianza na lazima ufanye nini?
Kamilishi.
Ukamilishe. So katika changamoto zozote zile, kwanza jiulize wewe as an individual ya kwamba umechangia vipi ili changamoto hii iweze kuwa pale.
Mhm. Mhm.
Na unapojihoji wewe mwenyewe, utaweza kujua, na ukijua ni sehemu gani ambayo umechangia ili pengine changamoto ama hii conflict iweze kuwa, pia na wewe jaribu kufanya nini?
Kurekebisha.
Kujirekebisha. Jambo lingine ningesema ni kwamba kuna mambo ambayo lazima yazingatiwe katika ndoa.
Mhm.
Communication.
Mhm.
Mme na mke ni vema muwe katika ile mazungumzo ambaye ni constant, na kusiwe na wakati ambapo mutaweza kukatiza ile communication.
Mhm. Mhm.
Maana unapokatiza communication, iwapo hauongei na yeye, basi lazima kuna mtu mwingine unaongea na yeye upande huu mwingine.
Mhm.
Na namna tumesema ni kwamba ndoa hii mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu, na shetani yupo, na shetani hawezi furahia ndoa kuweza kusimama, maana anajua ya kwamba wawili wanaposimama yeye nafasi hana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anapovunja wawili hawa, kanisa hakuna, jamii hakuna, na hata nchi haipo.
Mhm.
Kwa hivyo shetani hujaribu sana kuhakikisha ya kwamba wawili hawa wanafanya nini? Wanatengana. So kuwa katika constant communication, Na mume wako ama na mke wako ni jambo la maana sana.
Mhm. Mhm.
Iwapo kuna shida, wakati ambapo hasira ziko juu, jipe muda.
Mm. Mm.
Usikuwe mwepesi kufanya nini?
Kuamua.
Kuweza kuamua ama kuact katika jambo lolote. Ni vema kuwa katika ile hali ya mazungumzo kila wakati, katika changamoto zozote zile.
Mhm. Mm.
So nilisema hapo awali ya kwamba ni vizuri ujihoji wewe, katika changamoto hii unaweza kuwa ulichangia vipi.
Mm.
Then katika hekima, Biblia inasema ya kwamba maneno ambayo sija quote exactly, lakini inasema ya kwamba maneno ya utulivu hufukuza nini?
Mm. Mm.
Hufukuza hasira.
Sira. Mm.
So wakati unaongea na mwenzako, pia ni vizuri utumie lugha ambayo ni lugha nzuri, lugha ya utulivu, ili uweze kupunguza hasira na hapo mtaweza kuelewana katika mazungumzo yenu.
Mhm. Amen.
Yeah.
Asante. Elder Wangila,
Naam.
wanaume wengi hawazungumzii sana shida ambazo zinawakumba katika jamii, na hata labda nguzo zinalegea, lakini hawazungumzi.
Ndivyo. Ndivyo.
Sijui tutasaidia kivipi, kwa sababu unajua kama shida inakukumba na hujielezi, hujaeleweka na mwenzako kwamba uko na shida fulani, hakuna vile ataweza kujirekebisha. Watu wafanye nini? Ama wewe umetumia mbinu gani kwa hii miaka 19 katika ile tunaita communication? Wanaume hawaongei sana.
Asante.
Mm-hmm.
Ya, namna ambavyo tumelelewa na desturi ya tamaduni, mwanaume hastahili kulialia.
Mm.
Hivyo ndivyo wanasema. Lakini mimi nitasema kwamba ni vizuri kuzungumza.
Mm. Mm-hmm.
Wadadisi wanaangalia, wanasema kwamba wanaume wengi wanakufa ama wanazama kwa sababu hawazungumzi.
Mm.
Iko kwenye kifua chao ama katika mawazo yao, ndipo wanapata msongo na magonjwa namna hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi kwa upande wangu kuzungumza ni kitu cha maana.
Mm. Mm-hmm.
Ni sharti mwanzo zungumza nawe binafsi, zungumza na Mungu, kisha zungumza na mwenzako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Huyu ni mwenzangu katika ndoa, mbona nimuogope?
Inafika wakati mwingine mambo yanakuwa moto sana.
Ndiyo,
Hata kumuita mwenzako inakuwa vigumu sana.
ni ukweli.
Mhm.
Yakiwa moto, Biblia inatueleza vizuri sana, uwe mwepesi wa kufanya nini?
Mhm.
Wa kusikiza.
Mhm.
Usiwe mwepesi wa kuzungumza, na pia wa nini?
Mm.
Wa hasira. Kwa hivyo ni vizuri kujipa muda na kumsikiza mwenzio, kwa maana hii pia tunaelezewa consider ama muone mwenzako ni bora kukushinda.
Mm. Kuliko wewe. Mm.
Asante.
Mhm.
So hiyo ndiyo mbinu ambayo mi hutumia. Nawacha mwenzangu azungumze kwanza, nimuelewe.
Mhm.
Inaweza kuwa sauti ya Mungu. Nikiangalia mtu kama Abrahamu, wakati alikosa, baadaye akarudi kwa mkewe, Mungu alimwambia Abrahamu, msikize mkeo.
Mhm.
So wakati mwingine mke wako anaweza kuwa kwa njia ile ya kuzungumza, anaweza kukupatia hekima ambayo unapuuza.
Anakueleza kitu. Mm.
Naweza pengine kuongeza jambo kidogo hapo, ni kwamba watu huwa tofauti tofauti, na kuna watu tu naturally katika maisha yao ni wanyamavu.
Wazo mazuri. Ehe. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa wewe kama mke ama mume, lazima pia ni vizuri ufanye nini?
Muelewe mwenzako.
Uweze kuelewa mwenzako ni wa aina gani. Alafu katika communication, kuna ile tunasema verbal communication na kuna ile non-verbal.
Mm.
Matendo.
Matendo, kupitia kwa njia ya matendo. Wakati mwingine mwenzako anaweza kucommunicate kupitia kwa njia ya
Matendo.
Matendo.
matendo. Niseme kama huyu mume wangu, wakati mwingine tunapokuwa na ka conflict kidogo, saa zingine yeye hakui mwepesi wa kusema, lakini anaporudi nyumbani anakuja kama amenibebea gift.
Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo nitajua ya kwamba kweli hangeweza kusema ya kwamba Rose, sasa kweli hapa nilikosea, lakini pole.
Mm.
Lakini mimi mwenyewe naelewa ya kwamba amekuja na nimefurahi.
Mm.
Kumaanisha ya kwamba kwa njia nyingine ameniambia nini?
Pole.
Ameniambia pole. Kwa hivyo ni vizuri pia nawe uweze kuelewa mwenzako, ujue ya kwamba sio nyote mtakuwa sawa. Ninaweza kuwa mwepesi kuongea, lakini yeye ni mtu ambaye ni mtulivu, ni mtu ambaye ni mnyamavu. Kwa hivyo pia na wewe unafaa kumuelewa.
Amen. Tunaenda vizuri. Mchungaji, twende katika nguzo nyingine kwa haraka.
Wakishaelewa kabisa kwamba hapo ni mahusiano yao ni ya milele na milele, kuna kitu unaweza sasa anaambatana,
Mhm.
Wanaambatana.
kuambatana na mkeo.
Mhm.
Maana ya kuambatana na mkeo kama walivyozungumza wachangiaji ni kwamba unachukua muda kumfahamu mwenzi wako, unajua wapi nguvu zake, strength zake ziko wapi, mahali ambapo anafanya vizuri zaidi, na unafahamu mpaka mahali palipo na udhaifu wake. Kuambatana ni kwamba ninyi mutatembea pamoja, mawazo yenu mutayaunganisha. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwamba hawa na ndoa ambao wamekutana pamoja na changamoto mbalimbali walizonazo, huyu aongei sana, huyu anaongea sana, lakini watengenezwe wafikie kiwango cha kwamba wataambatana, wataenda sambamba.
Mhm.
Na hiyo ndoa, akifika ndoa hiyo nguzo, japokuwa hiyo nguzo wengi wanaisahau. Kuambatana maana yake ni kwamba sio tu kwamba yani hakuna kitu utakifanya mke wako ajui wala mume wako ajui.
Kweli. Mhm.
Kama una jambo limekuumiza ndani ya moyo usibaki nayo. Ndio maana ukapewa mtu hapo kwamba utaambatana naye, mwambie kwamba mwenzangu hapa umeniumiza, kuliko kukaa. Kuna wanandoa wakishapishana hawasalimiani kwenye ndoa, wanakaa siku tatu, siku nne, na ile ni mbaya sana. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba hawa watu waambatane, maana kwamba waende mawazo yao, waunganishe mawazo, watembee katika barabara ya pamoja. Hiyo nayo ni nguzo ya maana sana katika ndoa ambayo Mungu anatupatia.
Mhm.
Rose, katika kizazi hiki utakubaliana nami kwamba kabla tujaenda kwa haraka katika nguzo nyingine, watu wana what tunaita alternatives, wanatafuta mambo mengine badala, kwa sababu mtu anasema mimi hata kama nimepata watoto, mtu akinisumbua nitaenda nikae peke yangu, nijiishie. Hata waume wengine wana haraka sana, kama umechoka kuishi na mimi, si uende utafute mtu mwingine wa kuishi naye. Kuna hatari gani ya watu kutengana na kuishi wakiwa peke yao, kulea watoto wakiwa peke yao?
Nashukuru sana kwa sehemu hiyo. Kutengana ndio wakati mwingine kunaweza fika watu wana hasira na ifike labda hiyo level. Mimi huwa nasema hivi, maana mtu binadamu is not an island. Mke una hisia, mwanamume ana hisia. Unapotoka katika ndoa hii uende, bado una hizo hisia za mwili ambazo ni natural ndani yako, bado utahitaji, na unapohitaji utakutana na wale wengine pia kule nje ambaye pia naye anahitaji, maana you're vulnerable. Sijui namna ya kuweka jambo hili ama neno hili. Wakati unaachana na mume wako ama na mume wako, you're very vulnerable, kwa
Umejiachilia kwa hatari.
Mm. Exactly.
umejiachilia katika mikono sasa ya hatari. Na hapo ndipo utakutana sasa yale tunaita mafisi. Yes. Kuna wale huko nje ambayo nia yao hata ni kukuharibu zaidi. Na maana utakutana na wao, still utapata watoto wengine, unazidi kujiongezea mzigo, kwa sababu utakutana na huyu mtu ambaye hayuko tayari hata kukulea wewe, hayuko tayari kukaa na wewe. Utajikuta ya kwamba unaanguka katika stress mingi zaidi kushinda namna hata mahali ambapo ulipokuwa. Ndoa nyingi when they are shaken around wakati huu, utapata mume anaweza toka na hata anaweza kupata mke mwingine, lakini fuatilia maisha ya huyu mtu uone kama yalivyo sawa, hayawi sawa. Number one, ameacha mke wake na ametengeneza familia ingine upande huu. So unapata ya kwamba changamoto zinakuwa nyingi zaidi, kwa sababu afadhali ukuwe na wachache.
Maradufu.
Hata kuna msemo unasema ya kwamba you'd rather the devil you know than the angel ambaye haufanyi nini.
Mm. Mjui.
So utapata ya kwamba anakuwa na mzigo maradufu, na wengi wao mwishowe kwa sababu ya hayo mahangaiko huwa wanafanya nini?
Wanarudi kule.
Mm.
Wanarudi baadaye, wanarudi. So mtu huyo anarudi wakati tayari mambo yashaharibika.
Mambo yameshaharibika. Mm. Mm.
Kuweza kutengeneza na kumend fences tena inakuwa ni vigumu.
Mhm. Mhm.
Yes.
Hapo hapo tu Elder, sababu katika hiyo sehemu ya watu the easy way out, yani kutafuta njia rahisi nje.
Ndivyo.
Lakini wakati mwingine ndoa zinakuwa na migogoro mpaka inahatarisha maisha.
Ndivyo.
Tutasukuma tu tuseme sasa wacha tu iendelee. Where is the tunachorea wapi laini? Tunasema sasa ikiwa hivi inakuwa hivi. Tutafanyaje hapo? Kwa sababu kabisa unaweza pata mtu labda hata maisha yake yamekuwa yako hatarini kwa sababu ya ile ndoa. Mm.
Ukweli ni kwamba wakati mwingi changamoto zingine huwa zina border between life and death.
Mhm.
Na ushauri labda wangu ningesema ni kwamba ni vizuri wakati mwingine pia kujipa muda.
Mm. Ehe.
Kujipa muda. Wajua kuna kule kutengana ambako bado kuna makusudi ya kujenga ile ndoa.
Ehe. Ehe.
Lakini kuna kule kutengana ambako makusudi yake ni tumewachana kabisa.
Aha.
So pale ndio mahali ninasema kama kuna tishio hata la kifo, pale unajaribu kujitenga kwa muda, mpe mwenzako nafasi na pia muombe Mungu, weka Mungu kabisa katika maombi na inakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu neno linatuambia hakuna lolote ambalo ni ngumu kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Hivyo tukijiweka kwa Mwenyezi Mungu, ninajua anaweza kutusaidia.
Mhm.
Lakini katika kutengana, yafaa kuelewa kwamba unapojitenga ndipo sasa, kama vile Rosa amesema awali, ndipo walimu pia wanakuja.
Wanaingia pale katikati.
Wale washauri wa uongo wako na washauri wazuri, wale ambao wanawatakia mema wapo.
Oh.
Kwa hivyo sharti pia uulize hekima kutoka mbinguni, kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa ile.
Mm. Mhm.
Na ikiwa kabisa haihusishi mambo ya kifo, then wakati mwingine kuna hii ambayo tunaita si unampenda mkeo?
Mm. Mm.
Kwani upendo ni nini?
Mm.
Upendo haitafuti makosa, haihesabu. Waona mambo kama yale. Ikiwa unaelewa upendo ni nini, huyo mke wako, mme wako hamtatengana.
Mm. Mm.
Utakaa karibu na kuhakikisha kwamba hauoni makosa yake, lakini unajaribu tu muelewane na kuendelea kuambatana.
Amen. Amen.
Asante.
Mchungaji, tumebaki na nguzo ngapi?
Tumebaki zangu chache ambazo tunazimalizia, lakini nataka niweke kitu kingine hiki ambacho wamesema wazee wangu kwamba kiuhalisia ni kwamba madhara makubwa sana yapo wanandoa wanapofika mahali wakashindwa safari.
Sawa. Mm. Mm.
Mojawapo ni kwamba pale kuna watoto watawafanya wakose baba milele
Kweli.
Mm.
au wamkose mama milele. Hata kama ataolewa na bibi mdogo ambaye atakuwa ameolewa, lakini upendo ule mama atakuwa amekosa kabisa.
Mm.
Lakini kingine kibaya kwamba wanafanya jambo ambalo Mungu analichukia kabisa.
Kabisa.
Mm.
Yaani swala zima la kwamba mmefika sehemu mkaoana, alafu mkaamua huyu mkarudi, Mungu anachukia hicho kitu. Na anasema kwamba mimi, ukisoma kwenye kitabu cha Malaki 2 fungu la 16, sasa mimi Mungu nachukia
Mm.
Kutengana.
yaani mkiachana Mungu anachukia.
Kabisa.
Mm.
Kama alivyosema ile kwamba kama imekuwa kwamba kuna point ya kifo mtatengana, lakini kule kutengana siko kwamba kuna vuja ndoa.
Mm.
Mpate muda hiyo ya ushauri na maombi, lakini mkimaliza
Mpate ushauri, maelekezo, mrudi.
Rudi.
rudini katika ndoa.
Amen.
Mhm.
Kwa hiyo huo ndio msingi wa ndoa, na hiyo watu wakae nayo, wasije wakae na hata kutengana kule msichukue muda mrefu mpaka mtu akazaa kwamba mimi ni mwanandoa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mnachukua tu muda mfupi tu mnatengana, huyu anakuwa kivyake ili angalau mpate muda wa kufikiri na muda wa kuwaza. Na wakati huu mnapotengana usianzishe mahusiano mengine.
Mm.
Kwamba leo umetengana. Yaani wewe utakapo na ukikaa, maana kwamba utakapohitaji mambo ya ndoa Unarudi kwa mke wako.
Ndio.
Na hicho sasa ukifungua mianya ya mafisi wengine
Mm. Haya si nzuri.
Inaleta shida.
Mm.
inaleta shida. Na leo kuna magonjwa mengi sana ambayo yamezagaa,
Mm.
Mm.
unafanya kitu ambacho utakufa vifo ambavyo sio mpango wa Mungu.
Aibu.
Mhm.
Vizuri. Tupeleke katika nguzo nyingine.
Nguzo nyingine hapa ni kuachana na wengine.
Mhm.
Mm.
Na ndicho maana Elda amesema kwamba kuna wengine ambao leo hii nguzo wameipuzia, wamefungua sana mwanya kwenye ndoa zao, watu kuingia sana.
Mhm.
Mm.
Yaani kwenye ndoa itakiwa mnapoingia mpango kwamba utawaacha wazazi na
Mhm.
Mhm.
wengine wote, lakini nini? Bana mlango.
Mm.
Ndivyo.
Yaani finya ule mlango ambayo inaweza kaingiza watu wengine kwenye mambo ya ndoa yenu, baneni kabisa, mbaki hawa.
Mhm.
Wawili.
Wawili.
Ikitokea jambo linatoka nje yenu, iwe ni ambayo imeshindikana kabisa, imewashinda ninyi wangapi,
Mhm. Wawili.
Wawili.
lakini baneni kabisa nafasi hiyo. Msimruhusu wifi kuingia kwenye ndoa, sijui shemeji, sijui nani.
Mhm.
Watakapoingia kwenye ndoa watawavunjia ndoa.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo kwamba mawazo mengine yote yaacheni, watu wabaki kwa mashauri. Wakiingia kwenye ndoa wanaingia kwa hodi na mpaka ninyi mwafungulie.
Kweli.
Mm.
Kwa hiyo mwanandoa tu usiwe tu mwepesi kwamba kila kitu mimi mwenzako na shida hii.
Mm.
Bakini na ndoa ibaki ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
Hao wengine wakiingia wanaingia kwa hodi. Lakini haimaanishi kwamba mtaishi nyinyi wenyewe, wazazi hamtawasaidia, sio maana yake.
Kweli.
Mm.
Mm.
Wazazi bado mtawasaidia maana waliwazaa,
Mm.
Mm.
lakini nao wasiwafanyie maamuzi kwenye ndoa, na hilo wazazi waelewe.
Mm.
Kwenye ndoa mpango ni kwamba hawa watu wakishaoana mnabaki washauri,
Kweli.
Mm.
msiwalazimishe wafuate kitu ambacho nyinyi mnakisema.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo ni nguzo ya msingi sana, watengane na wazazi na watu wengine, wabaki wawili katika ndoa.
Mhm.
Mhm.
Itasaidia. Ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya maneno ya pembeni. Huyu ameniambia, huyu amesema, huyu amesema, angalia wengine wale, angalia wengine.
Mm.
Usiishi maisha ya ndoa ya kuiga maisha ya mtu fulani.
Kweli.
Mhm.
Ishini ndoa ni maisha ya watu wawili.
Mm.
Mhm.
Hiyo ni nguzo ya pekee sana kuwaacha wengine wote.
Mhm.
Amen. Hapo hapo tu pa kufunga mlango, na ni ukweli utakubaliana nami kwamba wakati ambapo ndoa watu wanapata mashauri, lakini swali linakuja tu, tutaishi vipi? Kwa sababu tuna watu ambao wako karibu yetu, watu wanatutizama, labda kuna wakati ambapo shida kweli kabisa, tuko na shida katika ndoa Rose.
Mhm.
Itamaanisha usiende kutafuta ushauri ama usaidizi kama kuna jambo katika ndoa yako.
Mm.
Mhm.
Nashukuru sana kwa jambo hilo.
Mm.
Ni vema jinsi pastor amesema ya kwamba funga mlango. Mlango unapofungwa inamaanisha ya kwamba kuna mambo tu yale ambayo yatachipuka ambayo nyinyi wawili tu ndio mnayajua.
Mm.
So mambo haya tuliongea awali kuhusu communication.
Mm.
Iwapo nyinyi wawili kweli mmeketi na imekuwa vigumu labda kuweza kufanya nini, kuyatatua
Mhm.
Mm.
kati yenu wawili, usitoke kama mume ama mke kwenda kuyadiscuss
Nje.
Mm.
nje na labda wale relatives ama parents, because wanasema ya kwamba kila mwamba ngoma huambia vuta
Anavuta kwake.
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 Mm.
Mm.
So wakati unaenda, you're also vulnerable that time, kwa sababu unasikianga hata kama umekosa, we usikie ni kama umekosewa.
Mm.
So wakati unaenda kuongea, unaweza kuyaongea in a way ya kwamba, na kwa sababu unaongea na watu wako, they will favor you.
Mhm.
So wanapoingia katikati na kuona ya kwamba wewe ni mzuri na upande ule mwingine ni mbaya, unaona kunakuwa na shida pale.
Mm.
Na mara mingi wanandoa wamechangia kufanya hata wenzao katika ndoa kukosana na marafiki wao, kukosana na the relatives, kwa sababu ya yale mambo ambayo ama ripoti ambayo inatoka ndani ya ndoa ikienda kule kwingine.
Mm. Mm. Ikienda. Mm. Mm.
Kwa hivyo identify kama unaweza, maana mahali ambapo ulipo unaweza identify mtu ambaye pengine amekuzidi ama uko kamavu katika ndoa.
Mm. Mm.
Share na yeye mambo ambayo ulio nayo, kwa sababu inasema ya kwamba problem shared is half solved.
Mm.
Kwa hivyo tafuta mtu, lakini sio mtu yeyote ambaye unaweza ongea naye, uweze kuongea na yeye na akupe ushauri, na pia angalia ule ushauri, maana mtu ambaye anakupatia ule ushauri wa kuweza kukutenga wewe na mume wako, basi mtu huyo sio mzuri.
Mm. Mhm. Mm. Pima. Mm.
Kwa hivyo pia unapotafuta mashauri, jua ni nani unatafuta mashauri kwake, na pia pima yale mashauri.
Okay. Mhm. Mhm. Tunataka Elda Wangila ashare na sisi, lakini kabla ya hapo mchungaji, tupeleke mbio tu katika nguzo ya mwisho ya ndoa. Mhm.
Nguzo ya mwisho ni hao watu kuwa mwili mmoja.
Mhm.
Katika kipengele cha kuwa mwili mmoja inahusisha mambo mengi, lakini nitazungumzia mambo mawili.
Mhm.
Moja wapo ni kwamba hawa watu hawa watakuwa na mwili mmoja kwa maana ya mambo ya unyumba.
Mhm.
Mhm.
Sasa hii nayo ni nguzo msingi sana kwenye ndoa. Nadhani kwamba nikisema unyumba ni lugha
Mm.
Mm.
ambayo
Inaeleweka.
Inaeleweka.
inafahamika.
Mm.
Mm.
Sasa kuna wengine wanaifanya hii kitu kama adhabu, kama amepishana na mume wake ambaye kwamba mimi sasa tusijuane, usije ukanisogelea.
Mm.
Mm.
Mhm.
Sasa ile kitu inavunja sana sana ndoa. Kwa
Mm.
Mhm.
ile kitu habari ya kuwa mwili mmoja ni pamoja na mambo ya unyumba.
Mm.
Mhm.
Usifanye kama adhabu kumwadhibu mwenzako,
Mm.
Mhm.
nilikwambia uniletee zawadi hujaleta, sasa don't touch me.
Mhm.
Mm.
Ile nayo ni nguzo ya msingi sana. Na kingine sasa habari ya kuwa mwili mmoja kwamba mtashare kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo vitu vyote mtavishare. Huyu mwenzako akiwa anaumwa asikie feel, sio kwamba wewe mwenzako anaumwa alafu unaondoka kwenda kazini, alafu unaweza hata kuuliza kwamba jamani unaendeleaje, hamna.
Mm. Mhm.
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 Sasa ile kitu nayo ni mbaya sana. Kwa hiyo mwili mmoja ni kwamba mtashare kama ni katika mambo ya ugonjwa, mambo ya furaha, mambo ya changamoto, aone kama mwenzako ni mjamzito basi aone hata unavyomhudumia kwamba mke wangu basi umsaidie saidie, aone kama wewe ni sehemu ya mwili wake kabisa.
Mhm. Mhm.
Kama anaumwa basi ukifika hata kazini uliza tu, jamani vipi, unaendeleaje, umekula, inaleta afya.
Mhm.
Lakini mwenzako anaumwa, unaenda kazini, ukirudi hata ulizi kwamba umeendeleaje, umefika tu maji yako wapi, na asubuhi ulimwacha anaumwa.
Mhm. Akiumwa.
Ina kwamba ujawa mwili mmoja. Mwili mmoja kwamba uta feel pains kama mwenzako ana pain fulani na wewe uta feel na ione katika macho yako na katika matendo yako.
Mhm. Mhm.
Ndoa hiyo itakuwa imara.
Mtazamaji, tumekuwa tunaangazia nguzo za ndoa. Tunashukuru kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ya kujumuika pamoja nasi. Tunaamini kwamba baada ya haya mazungumzo utaenda kuweka sawa yale mambo ambayo yalikuwa yamejipinda. Endelea kutufuatilia kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye YouTube ili tuendeleze haya mazungumzo. Hata ile arafa fupi ambayo ungependa kutumia, tumia ile nambari ili tuweze kupata mchango wako na tutashukuru sana. Hadi kipindi kijacho, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Neema ya Mungu iwe nawe mpaka tutakapoonana tena. Asante.
Amen.